RUBABA TV.
Siku chache zilizopita, moja kati ya mfugaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mzuri alishare video na sisi, alitumia video akionyesha namna gani alivyoweza kufuga vifaranga kwa muda wa siku 25 bila kupata vifo vingi. Na anasema aliweza kulifanya hili kwa kufuata maelekezo ambayo tuliyaelezea katika mwongozo wa ufugaji bora wa kuku. Tukaona hili ni jambo zuri na tukaona ni vyema tushare moja kwa moja pamoja na watazamaji wetu wengine ili nao waweze kujifunza, na kama ni mtu mgeni anataka kuingia katika ufugaji wa kuku au labda tayari ni mfugaji lakini amekuwa akipata vifo vingi au amekuwa akipata hasara sana kwa sababu vifaranga vyake wengi wamekufa, aweze kujifunza na aweze kufahamu namna gani anaweza akavifuga au akavikuza bila kupata idadi kubwa ya vifo. Mfugaji anasema alianza kufuga vifaranga 1,012 na mpaka kufikia siku ya 25 walikuwa ameshakufa vifaranga 12 tu, na akisema sababu kubwa ya hao vifaranga kufa ilikuwa ni sababu kwamba walikuwa wanadonoana wenyewe kwa wenyewe. Siku nyingine tutazungumzia namna ya kuzuia hili tatizo ili hata kama unaona tatizo kama hili basi moja kwa moja uweze kufahamu namna gani unaweza ukalizuia. Mfugaji pia alitueleza kwamba yeye hakuwa na ujuzi wowote kabisa kwenye swala zima la ufugaji wa kuku na hakuwahi kujishirikisha au kujihusisha na swala zima la ufugaji hapo nyuma. Na hivyo yeye alifuata maelekezo jinsi alivyokuwa ameandikwa kwenye mwongozo, na moja kwa moja ilimwezesha yeye kufikia hapo alipofikia. Sasa tukaona ni vyema leo katika kipindi cha leo moja kwa moja niweze kuzungumzia namna gani unaweza ukafuga vifaranga na kuvifikisha katika umri wa siku 25 au zaidi bila kupata idadi kubwa ya vifo. Kwa cha msingi fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka hapa ndani ya RUBABA TV. Kitu cha kwanza, hakikisha kabla ya kuleta vifaranga basi umeshaweka mazingira rafiki kwa ajili ya vifaranga kuishi. Kwa sababu tunafahamu kwamba vifaranga ni viumbe wapya na kwa vyovyote vile wanakuwa hawajazoea mikiki mikiki ya hapa duniani. Kwa hiyo endapo mazingira yakiwa bado sio mazuri na sio rafiki, basi moja kwa moja wao watashindwa kuhimili na hivyo wengi wao watakufa sana. Kwa hiyo cha msingi, hakikisha kabla ya kuwaleta vifaranga umeweka mazingira mazuri kabla ya kuwaweka na mahali pa kufikia, namna gani utawalisha na kadhalika. Kitu cha pili ni kwamba moja kati ya adui mkubwa sana wa vifaranga ni baridi au joto la kupita kiasi. Kwa hiyo wewe kama mfugaji hakikisha kabla ya kuleta vifaranga wako umeweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuwapatia joto la wastani. Uwe na kama una chemli, uwe na taa za umeme, uwe na jiko na kadhalika. Lakini hakikisha umeandaa mazingira mazuri ya kupambana na hali yoyote ya baridi pamoja na usizidishe joto. Hicho ni kitu cha msingi sana kwa sababu huyu ni adui mkubwa sana wa vifaranga. Endapo joto itazidi sana basi itakuwa shida, na endapo joto itapungua sana moja kwa moja vifaranga wako pia wanaweza wakafa. Kitu kingine ni kwamba moja kati ya viumbe ambao magonjwa yao mengi hayana tiba na yanawaathiri sana pale wanapoyapata ni kuku. Kwa hiyo hakikisha wewe kama mfugaji kuanzia siku ya kwanza pale vifaranga vyako wanapofika, basi unazingatia swala zima la chanjo. Unakuwa makini kwenye upande wa kuwapa chanjo, kwa sababu endapo watapata magonjwa basi itakuwa ni rahisi kuambukiza wenzao na hata wao kufa. Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Jambo lingine la msingi ni kwamba hata ukifanya yote haya bila kuwapa chakula bora na bila kuwapa chakula kinachotosheleza, basi vifaranga vyako wote lazima wanaweza wakafa au wakawa na afya mbovu. Kwa hiyo cha msingi hakikisha umejipanga na una uwezo wa kusupply chakula kwa hawa mifugo wako au hawa vifaranga wako bila kusuasua, kwa sababu wale ni vifaranga na wakikosa chakula basi moja kwa moja wanaweza wakaathirika, na kama chakula hakitoshi Basi kama ni wengi, wengine wanaweza wakakosa nafasi ya kupata kula na hivyo kufa au kudhoofika. Cha mwisho ni kwamba hakikisha unaweka kumbukumbu. Kwa sababu gani? Bila kuweka kumbukumbu, haya yote ya juu hayawezi kufanyika kwa usahihi na wala hayawezi kufanyika kwa urahisi na huwezi ukayafanya kwa ratiba nzuri. Kwa hiyo cha msingi, kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unaweka kumbukumbu, unajua kwamba ni kiasi gani cha chakula umetumia, chanjo gani umewapa na kwa siku gani na kwa kiasi gani na vitu kadha wa kadha. Hiyo itakurahisishia sana wewe katika kufanya management nzima, lakini pia itakurahisishia hata wewe kuwa na exact figures ya gharama ambazo utakazotumia katika kufuga vifaranga wako. Ni tumaini yangu umejifunza na umepata kitu ambacho labda kitakusaidia kwa namna moja au nyingine, na usisite kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates. Naitwa Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV.